Ni kifurushi cha Super Halo kutoka Halotel. Piga nyota 148*66#, chagua namba 2 Super Halo.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Mwili wa mtoto wetu.
Kwa imani nisimame, nipande milima yote.
Mwili wa mtoto wetu umeshafika hapa.
Nipandishe, Bwana niinue kwa imani nisimame, kwa imani nisimame.
Bwana Yesu asifiwe. Naomba sote tusimame kwa heshima na taadhima. Ninaomba tutambue kuwa ibada ni ibada takatifu na ibada inaanza muda huu kwa ajili ya heshima ya Mwenyezi Mungu. Nitasoma kutoka kitabu cha Isaya 61 inayosema, kuwaagizia hao waliao katika Sayuni wapewe taji ya maua badala ya majivu, mafuta ya furaha badala ya maombolezo, vazi la sifa badala ya roho nzito, wapate kuitwa miti ya haki iliyopandwa na Bwana ili atukuzwe. Ningeomba sasa tufungue kwa maombi. Baba mtakatifu wa watakatifu, tunainua jina lako siku hii ya leo Baba, tukikutukuza kwa kuwa wewe siku zote ni mwema. Hakuna lililo baya mbele zako Mwenyezi Mungu. Tunatambua uwepo wako, tunatambua ukuu wako, tunatambua wewe ndiye mwanzo na wewe ndiye mwisho. Tunasema ya kuwa wewe ni Alfa na Omega, hakika hakuna mwingine kama wewe.
Bwana asifiwe. Mimi kwa majina najulikana kama Prophetess Triza, na kwa wale hawanijui najulikana kama Prophetess Triza, na leo nimekuja kuombeleza. Nimesafiri tu kutoka South Africa juu ya kumwombeleza Patrick, na kwa wale wananishangaa mimi Prophetess Triza nimejitokeza wapi, kwa wale hawajakuwa wakiniona, Muna ni mfahamu kwa muda wa karibia mwaka, na Muna alikuja kuhudhuria siku moja ibada ya wanawake ambaye huwa tunaifanya baada ya kila miezi miwili, inaitwa Daughters of Zion. Aliponiona na nikamwombea nikamgusa, na Patrick wakati huo alikuwa na maumivu ya mguu, nikamwombea akapona kweli, akaona kuna Mungu, akasema mimi nataka nifuate huyu Mungu ambaye yuko ndani yako, amemponya mtoto wangu na amekupenda wewe, niweze kumjua na mimi aweze kuponya maisha yangu.
So media, listen to me very careful.
Kwa hiyo vyombo vya habari, sikilizeni kwa makini.
This child was a believer.
Huyu mtoto alikuwa ni mwamini.
This child knew God.
Huyu mtoto alimjua Mungu.
I am the spiritual mother.
Mimi ni mama yake wa kiroho.
I was blessing this child.
Nilikuwa ninambariki huyu mtoto.
I was blessing Muna.
Na nilikuwa nambariki Muna.
And I only know Jesus.
Na ninamjua Yesu tu.
And he has told me of two commandments.
Na ameniambia amri mbili.
Love your neighbors.
Mpende jirani yako.
Love your enemy.
Penda adui yako.
Love your God.
Penda Mungu wako.
With your heart.
Na moyo wako.
With your soul.
Na nafsi yako.
With your mind.
Na kwa akili yako.
And with your strength.
Na nguvu zako zote.
I want us to love each other.
Nataka tupendane.
Like the footballers fans.
Kama vile ambavyo mashabiki wa mpira wanakuwa.
You will never see Chelsea and Arsenal fighting.
Hawezi ukaona Chelsea na Arsenal wanapigana.
They accept when they lose.
Wanakubaliana na matokeo.
But today, no one is losing.
lakini leo Hakuna ambaye amepoteza hapa.
No, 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 no.
Hapana.
I have Come with good news.
Nimekuja na habari njema, upendo wa Yesu Kristo.
Love of Jesus Christ. I want to read one verse
Nataka nisome mstari mmoja
that encouraged me so much.
ambao ulinitia sana moyo.
This word,
Huu mstari
it was Patrick's favorite word.
ulikuwa ni mstari ambao Patrick alikuwa anaupenda sana,
And it's John chapter 3 verse 16.
na ni Yohana 3:16.
He said, for God so loved the world that he gave his only begotten Son, that whoever believes in him should not perish, but have everlasting life.
Kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe wa pekee, ili kila mwaminie asipotee bali awe na uzima wa milele.
Imagine this child knew this verse.
Hebu fikiria huyu mtoto alikuwa anajua huu mstari.
I want to ask you, do you know this verse?
Nataka niwaulize, mnaujua huu mstari wa Biblia?
Do you understand what it means?
Mnauelewa unachomaanisha?
He understood that he was living
Alielewa kwamba anaondoka
because Jesus was given for him.
kwa sababu Yesu alitolewa kwa ajili yake.
Jesus is love.
Yesu ni upendo.
I want to speak to you, family.
Nataka niongee na ninyi wanafamilia.
Muna, Peter, it is well the way you are crying.
Muna, Peter, hakuna shida. Hiyo namna unavyolia ni sawa, inaruhusiwa kabisa.
It is allowed. But I want to tell you of a short story.
Lakini nataka nikwambie habari fulani.
The book of Job,
Kitabu cha Ayubu
chapter 19, verse 25 to 27.
sura ya 19, 25 hadi 27.
After Job lost everything,
Baada ya Ayubu kupoteza kila kitu,
until today we have not read any other history like that one of Job.
mpaka leo hii hatujasoma habari yoyote inayofananishwa na habari ya Ayubu.
Job lost 10 kids,
Ayubu alipoteza watoto 10, alipoteza mifugo yote, alipoteza kila mali aliyokuwa nayo, na alikuwa anatazama vinapotea, na alikuwa ni mwamini, alimwamini Mungu sana.
lost all the cattle, lost every coin he had. As he was watching, and he was a believer, he believed in God so much. But when he realized he could not do anything,
Alipogundua kwamba hana nguvu yoyote wala uwezo wa kubadilisha kinachotendeka, alisema
he said, he remains to be my redeemer.
yeye Mungu anabaki kuwa mkombozi wangu na atakwenda kunikomboa,
He is going to redeem me. My skin, it might die,
na ngozi yangu, mwili wangu unaweza ukafa, lakini
but I yield for God.
ninajua na ninamtazamia huyu Bwana, ninamtazamia huyu Bwana.
I yield for God. I want you today to stop listening to people and you start listening to what God is saying.
Nataka leo mwache kusikiliza watu wa nje na uanze kusikiliza Mungu anachosema.
God is saying he's your redeemer.
Mungu anasema yeye ni mtetezi na mkombozi wako, atakwenda kukukomboa.
He's going to redeem you.